Unasikiliza Pwani News, kituo nambari 1 mkoani Pwani.
Hiyo bwana, vipi inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa pwaninews.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani ambacho kinakufahamisha yote yanayokuwa yanajiri Pwani na Kenya nzima, yanayojiri kwenye siasa, burudani, michezoni na mengi zaidi. Leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, ambapo tunaingia kitaa cha Tanzania, ambapo kule tunamzungumzia kuhusiana na rapa mkali zaidi ambaye anajulikana kama Rosa Ree. Yaani kwamba mtoto wa kike huyo amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii akiweza kulalamikia hali yake kwamba haipo sawa, na ni kwamba msanii huyo basi wa rap kutoka nchini Tanzania ameweza kuelezea hisia zake kwenye mtandao wa Instagram akisema kwamba yapo mengi yanayokuwa yanamsumbua kiakili na pia kisaikolojia, na kupitia katika video hiyo basi aliweza kusimulia mambo mengi zaidi ambayo yanakuwa yanamsibu hivi kwamba akawa msanii huyo anakuwa anapitia shida nyingi zaidi ambazo zinamfanya mambo mengi kuweza kulemaa. Ni kwamba katika post ambayo aliweza kuiweka pale aliweza kuzungumza mengi katika video hiyo, na akaweza kusema kwamba siko sawa, mara nyingi naulizwa ukoaje, nasema niko sawa, kusema tu ila sio kumaanisha, lakini leo nakiri kwamba siko sawa, napitia mambo mazito mpaka naona giza tu, inaumiza kwamba haijalishi ninachopitia, lazima niendelee kuonyesha furaha kwenye mitandao kana kwamba niko sawa. Kila siku napaswa niendelee kutimiza jukumu la kuwaburudisha, kupromote album, kutoa ngoma mpya, kurekod, kushoot videos na kuhimiza jamii. Mkali huyo wa hip hop kwa wasanii wa kike alikiri waziwazi kwamba kuna mambo mazito anayoyapitia maishani mwake, lakini hakuna mtu anayeyajua. Hivi kwamba mtoto huyo wa kike basi anakuwa anapitia masaibu mazito ambayo yanakuwa anamfanya asiweze kuendelea kimziki. Hiyo ndio story ambayo nakuwa nakuandalia hapa ndani ya pwaninews.co.ke, the number one show ambayo inakupatia yote yanayokuwa yanajiri kwenye burudani na mengi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa tupo moja kwa moja utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupakua chochote ambacho utakuwa tupo nacho. I say salute.
I'm not fine.